Mtu unakia shuti vya
Shukuru Mastaki, jina maarufu kama Sauzien, ni mkurugenzi wa motare kwenye kundi la CTNPP SIDSID. Kwa maelezo yake, amejieleza kwamba amevamiwa na bandia katika kazi yake.
Oh, hakuna fujo yenye iko hapa, kazi iko sawa hapa, ila kuna bandia mmoja ambaye anaweza kunivamia kwenye kazi yangu, kwa sababu hii ni kazi yangu, kwa sababu mimi ni kordo wa CDCD na endesha association ya CTNPP labda mprovince ya Sud Kivu, na mimi coordinateur naishi hapa Uvira, na hii ni parking ambayo mimi namiliki kufanya kazi yangu, na kulikuwa utata wa kikazi, kwa sababu unajua kwamba kila kazi haikosi mizozo, na mizozo ikikosekana katika kazi, kazi haiwezi kuendelea, kwa sababu ukifanya mizozo na mtu anakupa ujuzi wa kuweza kupanua akili zako kwa ajili kazi yako endelee mbele. Cha ajabu tu, kwa sababu kuna mtu mwingine hapendi utawala wa ndugu yake, anaingiliwa na watu fulani, anapenda kuharibisha kazi, anapenda kuaibishe kusudi wale ambao walimtumana waonekane kama heshima yako ishuka, kwa sababu waangalie gisi wataprofite pouvoir yako. Lakini kama sisi waheshimiwa, ndio sababu nimesema mwanzo kama kuna bandia ambaye amenivamia kwenye kazi yangu, sio mfanyakazi wangu, kwa sababu kama nikikuwa na mfanyakazi ambaye anaweza kunifanya vibaya, sio mfanyakazi huyu. Na najua kwamba mkazi kuna baba wa kazi na kuna para mtu ambaye baba yake anamzaa, kuko ile impact mbili za kazi. Anyway, kusema kwamba najua kwamba kuna watu ambao wakati fujo ilikuwa hapa walikuwa napenda kuprofite image yangu, walikuwa napenda kuprofite kazi yangu, lakini pamoja na Mungu najua kwamba hawataprofite kazi, na naendelea kufanya kazi kama kawaida kama kordo wa CDCD mu association CTNPP labda ninamiliki hapa, na kama namiliki hapa ndio sababu niko hapa. Kama similiki hapa siwezi kufanya kazi hapa kwenye niko. Ndio sababu kwamba kuna watu ambao wanaweza kutataruka na kusema sema na kufanya conflit interne ya mroho yao kwa sababu ya pouvoir yangu, ila mimi niko hapa.
Lakini pia tulitaka kujua kisa kilichomfanya bandia huyo amvamie.
Kisa cha kutokuelewana na huyo ambaye ameleta vurugu hapa, nimekwambia kwamba huyo ambaye amefanya vurugu hapa sio mfanyakazi wangu, yani ni bandia moja amekuja kuniaje kwenye kazi yangu. Kwamba nikikuwa na mfanyakazi wangu ambaye ananiheshimu na nimiliki, kwa sababu asiniheshimu mimi, ndio baba na ni lazima uheshimu baba yako wa kazi. Sasa wakati mtu analeta mizozo, hapana, sio mfanyakazi wangu. Mfanyakazi wangu ni yule mtu ambaye ananiheshimu na tunaelewana, tunafanya kazi.
Kisha kueleza kisa cha kuvamiwa, ametosha pia ushauri kwa wenzake viongozi.
Ndiyo ni kusema kwamba kwa ndugu zetu wengine wa presida, wa coordinateur, wa motare, waendesha pikipiki, ni kusema kwamba wakati mtu anaangaje agent au anakamata agent msaidie kwenye kazi, ni lazima tufikirie, tuko tunauliza mtu alitoka wapi, akupe vitambulisho vya kazi, inaweza kutusaidia. Na ingine ya kuambia wa motare kama sisi tuko hapa, wa motare tuko sawa. Ni kusema kama wa motare, mimi siwezi ishi bila wa motare. Peke yangu siwezi ishi bila wa motare, na wa motare hawezi ishi bila mimi, kwa sababu mimi ndio kiongozi. Na hao ndio wa motare wananifanya mimi nikuwe kiongozi. Yaani wakitaka madaraka yangu ishe, wao ndio wa patron. Yaani wa motare wakishasema sauzie kazi yako naisha, si lazima kazi ishi. Si patron anasema kazi ishi. Lakini kwa sababu patron ngana nipenda, ndio sababu niko nao. Ni kusema kwamba shida ya motare tukusaidiana, mashida ya kilio tusaidiane. Motare akipata tatizo ni lazima tukue pamoja, tusitiri mwili ya marehemu vizuri na tufanye vitu vizuri ambavyo vinastahili kuendelesha tarafa letu la Uvira na mji wetu wa Meria Uvira, kwa sababu bila sisi wa motare tunajua kwamba hakuna kitu kinaweza endelea mumugini yetu. Sisi ndio tunasaidia serikali, sisi tunafanya kazi nyingi, tunabeba watu wasiojiweza katika nchi. Tunaweza denoncer, kusaidia serikali ili kusema huyu mtu ambaye nimebeba ni mhalifu wa kuharibisha nchi yetu. Hiyo inaweza kusaidia serikali ya Kongo.
Kwa kumalizia, ameenda kuonesha kazi na mazuri anayoifanya kwa waendesha pikipiki.
Na kuiomba serikali imuwekee ulinzi wa kutosha.
Kwa sababu sisi njo wanasemaka Waswahili, Kiswahili kingine aseme bakonzi ya tere. Kwa sababu nafanyia wa motare kitu kizuri. Motare kizala ni lazima niuzie bibi yake nguo na inamupa kilo ya sukari. Na motare akikufa ni lazima nimuuzie serikali na msitiri vizuri. Kama vile huyu hapa amezaa. Huyu amezaa, bibi yake amepata nguo, nguo ni kila sukari iko humu, nampasha bibi yake. Huyu ni motare ambaye amezaa. Kuna nguo na kuna kila sukari ya kupasha bibi yake kama amezaa. Yaani ni mmoja wa sisi ambao wanachangia kuleta contribution ya maendeleo ya motare. Sisi hatulipishi tax ya mairie, hatulipishi tax ya leta. Tunalipisha contribution ya ba motare. Kutokana ile contribution ndio inaendelesha kazi, ndio nalipa biro, ndio naweza tokana franga kidogo ya kuweza kurenouveler ingine document na kusaidia mashughuli za kimotare. Ndio kazi. Na ya mwisho kusema kwamba tuache mambo ya bifu, tufanye kazi, shida zote tujadiliane, tusaidie mwingine na tusaidie ba motare. Na sina ubaguzi wa motare, kila kabila ambayo nafanya kazi hapa niko tayari kuwafanyia kazi. Na ya mwisho kusema kwamba umeniuliza kwamba ni nani yule ambaye amefanya fujo hapa. Nimesema kwamba kuna mtu fulani fulani anakuja kufanya, amekuja kuleta shida kwenye kazi yangu. Mimi simjui yule. Simjui kabisa, ni mtu ambaye ametokea tu, kama nimesema ni bandia ambaye ameniajeki kwenye kazi yangu. Na ningeomba serikali kama kiongozi wa jiji la Uvira, tarafa la Uvira, na nimesema katika province ya Sud Kivu, kwa sababu mimi ni coordinateur wa Sud Sud. Siko cordo wa Uvira hapana, au wa Bukavu, wa Sange. Niko cordo wa Sud Sud. Yaani kwenye province naishia njoo kwenye mimi naishia madaraka yangu.